Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Bongo Soka Fan TV? Leo naenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua katika msimu wake wa kwanza katika ligi ya NBC ameonyesha kiwango kizuri sana, kiwango ambacho most of the players ambao either walikuja wakawa best players au wakawa wachezaji wa kawaida hawajawahi kuonyesha katika msimu wao wa kwanza. Take example, mchezaji kama Aziz Ki alipofika Tanzania msimu wake wa kwanza alistruggle sana, lakini Jean Charles Ahoua amekuja tu msimu wake wa kwanza akacrack. So mimi natarajia kuwa na msimu bora sana kwa Jean Charles Ahoua. Atakuwa mchezaji ambaye kwanza atakuwa na confidence ya hali ya juu kwa sababu amemaliza top scorer, lakini pia amekuwa na namba nzuri katika assist, lakini hata hivyo pia atakuwa na uzoefu na kikosi chake. So msimu huu mimi natarajia makubwa sana kutoka kwa Jean Charles Ahoua kutokana na kile ambacho tayari ameshakifanya, lakini kile ambacho wachezaji wengi walishindwa kukifanya katika misimu yao ya kwanza. Most of the players ambao wanakuja Tanzania wamekuwa hawafanyi kile kitu ambacho Jean Charles Ahoua amekifanya. Hata Clatous Chota Chama msimu wake wa kwanza alijitahidi akafanya vizuri, lakini sio kama kwa kiwango alichokifanya Jean Charles Ahoua, lakini Aziz Ki. So hao ndio best players ambao tunao recently au tumekuwa nao katika miaka ya hivi karibuni. Katika hao wote katika misimu yao ya kwanza hakuna aliyefanya kama Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo kwa maana hiyo ninategemea makubwa sana kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Namba zake zitaongezeka, lakini pia hata kiwango chake cha uchezaji kitaongezeka zaidi.